Mwendelezo wa masomo kutoka AJEFarms, awamu hii tuko TAVEA. TAVEA ni umoja wa kuwawezesha wakulima vijijini, ambapo sasa kwenye kituo hiki ni kipo Nyamirembe Chato. Ni kama kilomita kutoka Chato mjini kama kilomita 7 hivi. Na katika kituo hiki tuna kiwanda kidogo cha kusindika mazao ya kilimo, na ambapo tunatumia nishati ya jua na vikaushio maalum ambavyo vimetengenezwa na wadau, kampuni ambao tunashirikiana nao wanatusaidia katika kufikia masoko ya kimataifa. Na hivi vikaushio ni kama vinavyoonekana hivi. Kwa hiyo tunachukua yale matunda tumeshakata. Kuna hatua ambazo leo tuko kwenye masomo na timu yetu ya hii, na washirika hawa ni kina mama ambao sasa wamechangamkia fursa, ambapo wako kwenye masomo kwa wiki 2 sasa wakijifunza usalama wa chakula, na baada ya hapo wataanza rasmi kufanya uchakataji hapo pengine wiki ijayo. Na katika masomo haya wanajifunza kuanzia hatua ya mwanzo, namna ya kupokea matunda, kuyasafisha, kuyakata na kuweza kuyaanika kwa kwenye vikaushio hivi, na baadaye kuyapaki tayari kwenda sokoni. Na hapa TAVEA tuna utaratibu ambao sasa utaratibu wetu wa kuwezesha wakulima kwa kuwasaidia kuanzia kule shambani. Tunasaidia kupata miche bora na baadaye kwa elimu namna ya kulima kwa kufuata kanuni sahihi za kilimo, kwa sababu usalama wa chakula huanzia shambani. Na wakishazalisha wale wakulima ambao wamejiunga nasi kwa ni wanachama, yani wa TAVEA, tunanunua mazao yao. Na hao mazao tukishanunua basi tunakuwa ni kwa mkataba, yani tunanunua mazao yao kwa sababu pia katika hii TAVEA hawa wakulima wanaweza pata msaada wa mikopo ya pembejeo. Kwa hiyo pengine wito kwa mwananchi yeyote ambaye yuko kijijini, tunasema kazi imepatikana, fursa ziko TAVEA, ambapo ukifika hapo utapata kupata fursa aidha kuuza mazao yako, kupata ajira, kupata elimu mbalimbali namna ya kufanya kilimo biashara. Sisi tunasema fursa sawa kwa wote, ajira sawa kwa wote, hasa vijijini. Na pamoja nami ni mkufunzi kutoka AgroCycle, naye atajitambulisha na kusema machache kuhusiana na kampuni yao inafanyaje kazi na TAVEA, na je inawafikiaje wakulima wengine ambao kwa vijijini hawajui. Amezalisha mananasi anauzia kule shambani kwake. Kumbe kuna namna ya kuyakausha mananasi ukaweza kuyapaki namna hii na kuuza hii bidhaa hata Amerika, hata India, hata China, hata Japan. Lakini unafanyaje? Hebu jiunge nasi uweze kusikia kutoka kwa mdau ambaye tunashirikiana naye katika masoko na wanatusaidia, wewe ametokea AgroCycle. Karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Bwana Florian Byamukama, ni field officer kutoka kampuni ya AgriCycle Global ambayo kwa hapa Tanzania imesajiliwa kama Agritumizi Tanzania. Kampuni hii ni kampuni ambayo ni ya kibiashara, lakini lengo lake kubwa ni kuwasaidia wazalishaji wadogo, hasa wanawake na vijana katika maeneo ya vijijini ambako bidhaa hizi zinapatikana, ikiwa lengo ni kusaidia kuboresha maisha yao, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuwa wazalishaji wadogo kama viwanda vidogo, ujasiriamali. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunakutana na vikundi na wadau mbalimbali kama TAVEA hapa ambao wanatusaidia kuingia ndani ya vijiji na kuwakusanya hawa wazalishaji wadogo. Baada ya kuwakusanya, tunawapitisha kwenye mafunzo, tunawawezesha pia kupata hizi teknolojia ya vikausho kama ambavyo walielezea, vikaushio vya kisasa ambavyo kama unaona hii ni tray moja na kifuniko chake, lakini zinakuwa 12 ndio inakamilisha seti moja, ambazo zimetengenezwa kulingana na mazingira ya jamii zilizotuzunguka, kwamba vinabebeka, vinahamishika, vinasafishika na vina uwezo wa kukausha matunda ndani ya muda mfupi sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunapopata vikundi hivi tunavisaidia kwa kuwaweka katika namna ambayo wanazalisha bidhaa hizi kwa kuzingatia viwango vya ubora vilivyowekwa kwa kimataifa, ili bidhaa hizi ziweze kupata soko kule nje. Zinazalishwa kiasili, zinakaushwa kiasili na inapata soko. Sasa TAVEA kama wadau wetu kwa upande wa hapa Chato, tumekuwa tukifanya nao kazi kutokea Bukoba mjini, lakini wamehamia huku na sisi tumefuatana nao bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba kupitia uzoefu ambao wamekuwa nao tunatumia hichi kituo cha Nyamirembe kuonesha kama maonesho fulani, kama ni shamba darasa, ambapo tutakuwa na wao watakuwa wakifanya uzalishaji hapa, na kama unavyoona eneo ni kubwa, wakulima mbalimbali watakuwa wanaalikwa kutoka vijijini kuja kujifunza. Watakapofika mahala hapa, kwa sababu hao watu tumeshawapa mafunzo ya kitaalamu kabisa, watawashirikisha hao wakulima katika hii fursa, na kupitia fursa hii wakulima watakuwa wazalishaji wadogo wadogo, na sisi kwa sababu tuna soko la kimataifa tutanunua bidhaa zao zikiwa zimekaushwa na kuweza kuziuza huko Marekani. Bidhaa zenyewe kama unavyoona ni nanasi, lakini pia kuna fenesi na embe. Ukiangalia hizi ni bidhaa ambazo inapokuwa ni misimu zinapatikana kwa wingi na bei inakuwa ndogo kutokana na uharaka wa kuharibika kwa hizi bidhaa, lakini kupitia kuzikausha zina uwezo wa kukaa hata zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kupitia wadau wetu hapa TAVEA leo nimefika mara hapa kuwapa mafunzo ya usalama wa chakula, lakini pia na uchakataji wa bidhaa hizi. Kama unavyoona tulikuwa tukiendelea kuangalia dondoo mbalimbali ambazo zinahitaji kuzingatiwa, lakini pia na kuendelea na zoezi zima ili waanze kufanya kazi hii mara moja na kuhamasisha jamii iliyotuzunguka nao wakaweza kufaidika moja kwa moja. Labda kwa mawasiliano, ningependa nitoe mawasiliano yangu kabla hatujaendelea, kwa sababu najua inapotokea nafasi kama hii watu wengi wanapoona kitu kama hichi wanapenda kupata ufafanuzi zaidi. Mimi nipo Kagera, Bukoba ndio sehemu ambapo nilipo, lakini nafanya kazi kanda ya Ziwa Mwanza na mikoa mingine iliyozunguka. Namba yangu ya simu ni kwa mbali kidogo na hapa, wanaweza kanitafuta kwa namba hiyo, lakini pia ambao wako maeneo yaliyotuzunguka hapo hata mikoa ya jirani pia wanaweza wakaja mara hapa kupata mafunzo kama ambavyo tumetangulia kusema hapo mwanzo. Asante.
Kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Mr. Florian ambaye anafanya kazi na AgriCycle, ni mambo mengi sana, fursa kubwa sana zinapatikana. Ametaja matunda ambayo yana soko tayari, ametaja embe, ametaja fenesi, ametaja nanasi, lakini pamoja na matunda hayo kuna bidhaa nyingi sana ambazo pia zinanunuliwa nao, ambao sasa ni kama hizo bidhaa ni pamoja na kuna unga wa ndizi, kuna ndizi zinasindikwa, kuna viazi vitamu, kuna mihogo, na kila wakati kuna fursa zinakuja na wao wanatuletea. Kwa hiyo ili kujifunza, kama nilivyosema, kuna namba ya simu iliyotajwa, lakini pia na kutajia namba ya simu na hii itakuwa inapita chini ya screen, utaweza kunoti na kuweza kutupigia, pengine unaweza kufika Chato ama kwenye ofisi zetu za Bukoba na kupata maelezo zaidi. Namba ya simu ni 0757 757 968. Lakini kwa wadau ambao wanatumia mitandao ya kijamii waweza kwenda YouTube na kutafuta research AJEFarms. Una ukisearch AJEFarms au TAVEA utaweza kuona video zetu nyingi, mafunzo yetu kwa vitendo mashambani. Na kule usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, akaunti zetu za YouTube za TAVEA na AJEFarms ili kuweza kupata mafunzo kila wakati yanapojiri huku mashambani. Karibu sana mpaka wakati mwingine.